Ni utaratibu tu wa shirikisho la soka Tanzania TFF kuhakikisha kwamba timu za taifa zinapata kila kitu ambacho wanakihitaji. Na safari hii timu ya taifa ya wanawake wenye umri chini ya miaka 20 imefikia katika hoteli ya Tifani na kuweka kambi hapo kwa muda mrefu kabla ya kuondoka nchini kuelekea kule nchini Uganda kwa ajili ya mechi ya marejeano siku ya Jumamosi. Msafara ulianza katika hoteli hiyo ya Tifani iliyopo Posta jijini Dar es Salaam kuelekea katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mara baada ya kufika katika uwanja huo wa ndege, baadhi ya vitu vilifanyika hapo kukamilisha masuala mazima ya safari na kila kitu kikaenda kama ambavyo kilipangwa.
Kwa jina naitwa Eva Alice Jackson, ni mchezaji wa under 20. Kwanza nafurahi kuwepo hapa kwa sababu ndo tu mwanzo wa safari yetu. Naamini Mwenyezi Mungu ataweza kutusaidia. Lakini pembeni yangu nipo na mchezaji mwenzangu anaitwa Esther Mabanza. Tutaenda kumsikiliza na kujua amejiandaje kuhusu swala zima la safari. Karibu.
Kwanza nashukuru kwa nafasi Eva. Kwa jina kama nilivyosema naitwa Esther Mabanza. Ni siku ya leo na furaha, ni siku ambayo naelekea katika mchezo wetu wa marudiano dhidi na Uganda. Na imani kabisa tutafanya vizuri kutokana na maandalizi ambayo nimeyafanya mimi na timu kwa ujumla, tutafanya vizuri kwenye hayo mashindano. Kwa kweli nafurahi kwa sababu wote tuko wazima na imani tutapambana, tutafanya vizuri katika hii mechi ya marudiano.
Ndipo safari ikaanza majira saa 10:15
Naitwa Opa Clement, ni mchezaji wa under 20. Ningependa kuwashukuru TFF kwa mahitaji wanaotupa. Tunalala sehemu nzuri, tunakula vizuri, tunapata mahitaji yote. Niseme kwa soka la wanawake kwa sasa hivi limepiga hatua. Nashukuru kwa hiyo TFF kwa kuwa wanatujali na sisi, kuona sisi tunaonekana watu katika watu.
kutoka Dar es Salaam kuelekea huko nchini Uganda, na kufanikiwa kufika katika uwanja wa kimataifa wa Entebbe Uganda majira saa 11:45 jioni.
Tanzania National Team.
Na safari ikaanza kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Entebbe kuelekea hotelini ambako ilituchukua takriban kilomita 41 na tukafika katika hoteli inayoitwa Sojovalo ambayo iko Kampala. Baada ya kuwasili katika hoteli hiyo ya Sojovalo Kampala, tukataka kufahamu sasa mambo yamekwenda namna gani kwa upande wa mwalimu na benchi la ufundi kiujumla wake.
Na mimi nimshukuru Mungu vile vile kwamba tumefika salama na kwa haraka haraka, sioni mchezaji ambaye ana shida yoyote. Ratiba yetu sisi tulikuwa tukifahamu kwamba tafika hapa muda ambao utakuwa umekwenda sana, kwa maana ya magharibi, hatuwezi kufanya kitu. Kikubwa tunapambana kuwafanya wachezaji wetu waondoe uchovu wa mechi, kwa maana ya kuweza kurecover haraka kabisa na kurudi hali yao ya kawaida, kwa sababu safari ni safari, pamoja kwamba si safari ndefu, lakini bado ni safari. Kwa upande wa taratibu wetu wa kesho ni kwamba kesho asubuhi hatutakuwa na mazoezi, lakini jioni tutakwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa mchezo na katika muda wa mchezo. Nafikiri baada ya pale tutarudi hotelini kwa ajili ya kufanya recovery tayari kwa mechi yetu ya kesho kutwa. Lakini maandalizi tayari yalishafanyika tangu nyumbani. Kikubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa katika hali nzuri kwa afya ya mwili na akili.
Kikubwa ambacho kinatazamwa hivi sasa ni kuelekea mchezo wenyewe na namna ambavyo utakavyofanya maandalizi kama mwalimu na benchi zima la ufundi, kuona namna ambavyo mnapata matokeo mazuri. Sasa kwenye kujiandaa, labda umejiandaa namna gani?
Tumejipanga vizuri kwa sababu tayari kwanza tumecheza mchezo wa awali ambao umetupa dira ya kuona wapinzani wetu wakoje. Lakini la pili tunaongoza mechi mpaka sasa kwa maana ya kwamba tuko mbele kwa magoli 2-1. Kwa hiyo tunakuja na plani ya kuhakikisha tuna uwiano mzuri kati ya kujilinda na kushambulia, kwamba tuweze kulinda ushindi tuliokuwa nao na kutafuta ushindi mwingine ambao utatuhakikishia safari ya kuendelea mbele. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tuna approach nyingine kwa sababu hii ni mechi nyingine, ni mechi ya ugenini, na ili uweze kushinda manake lazima umejiandaa vizuri. Na sisi tumejiandaa vizuri, tunaamini kabisa kwamba kwa the ambao tumejiandaa kushinda ni haki yetu, isipokuwa tubakie matokeo yale ya mpira ya kawaida, kwa maana kwamba wakati mwingine mpira una matokeo ambayo hamuyakusudia au hamuyatarajii kutokea.
Na namna ambavyo unawatazama vijana, hali ya hewa jinsi ilivyo, na labda daktari anasemaje, labda vijana wote wako sawa sawa?
Naam, tumefika salama na kama nilivyotangulia kuzungumza awali, wachezaji wote wako vizuri na naamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atawatunza mpaka kufikia siku ya mchezo wawe katika hali ambayo wako nayo, lakini kimsingi ni kwamba Watanzania wategemee kwamba timu itafanya vizuri kwa sababu tumejiandaa vizuri.